I'll be vying for the Nairobi Woman Rep seat. And this week has been a very terrible week for us, women and young leaders. Nataka kusema hivi, the women we voted for in 2022, tukaamka tukawapatia nafasi waende wakaturepresent. I have seen instances in this country where the rights of women have been abused and no woman in that parliament ametoka na akatutetea ama akasimama na sisi. Wanawake waliuliwa last year Kware, wakatupwa wakawekwa kwa magunia. Si kuona mwanamke yote ameongea. Sisi wenye hatuna nafasi ndo tuling'ang'ana kwenda kule na kuongelelea. Tukarudi hapa, wanawake wameuliwa, wanapatikana leo, kesho, kesho kutwa. Tukafanya maandamano ya femicide. Hao wanawake, the ones are in parliament, they don't care about us. Now the young girls that hata hawana ID wanazuiwa, wanapigiwa tear gas, wanadhurumiwa. We have women in parliament wenye wataki kufungua mdomo kwa sababu they worship the president and their so-called party leaders. I want to ask you, when you are a woman member of parliament, you are elected there mostly to speak because of us women na kutetea rights zetu, kutetea haki za vijana wadogo. Usipotutetea, how are people going to believe in women leadership? You are the reason to why in some communities women cannot be elected, because they feel women, they cannot be able to do things because of you lazy women in parliament. Mimi nataka kuwauliza, msipovaa hizo crop top, the rights of Passaris, the right of Karen Nyamu, na muongee maneno chafu chafu, what else do you offer to the people of Nairobi or other Kenyan women? Please, you need to style up and you need to make sure that leadership yenye mna portray itapatia another girl child a chance to be in that parliament or to be in leadership, because the character you portray in the community, it is so bad. Ni duty yenu na juu mko pale na mnalipwa na pesa ya tax yenye Wakenya wanagharamikia kututetea na kusimama na sisi. It is not because that you support the president wafanye vitu wrong, hauwezi simama na utetee ile kitu umepatiwa kazi. Mwanasiasa na kiongozi ambaye ako na maadili mema ni mwenye anaona maovu imetendeka, hata kama ni leader wako unasimama unamwambia this is wrong. It is wrong to tear gas young Kenyans. It is wrong to tear gas young children. Hata hawana ID. Hao ndio watu mnataka waende wapige kura 2027. Watasimama aje kuwachagua kama mnawapiga tear gas? And another thing I want to ask you, the president. Ukweli, kama unatishiwa na watu wana ID, do you even need to vie for the presidency? It means hiyo kiti imekushinda. It means you don't believe in yourself. Kama unatishiwa na watoto wadogo, what else umebakisha? And indeed, kama hiyo play ya Butere Girls, the Echoes of War, kama ilikuuma sana, you have money, you have resources. Ungelipa Oscar Sudi, umpatie pesa aende pale Kapsaret, aende atafute one secondary school, waunde play yao, waite 10 bila break ama Ruto tano tena, and we would have sat down and watched. Si kupiga tear gas watoto wadogo wenye wana hatia. Uunde 10 bila break and nobody will ask you, Mr. President. There is no intimidation will stop Kenyans from getting you out of power comes to 2027. Nyumbani unaenda, bro. And the reason why you are going home, it is not because of your tribe, it is not because of your color, and it is not because of your resources. It is because you are not able to articulate the issues that Kenyans face on a daily basis. I have told you, sisi kama watu ambao walisoma na serikali ya Mwai Kibaki, tukamalizia na Uhuru Kenyatta, hatuna ukabila. Our common interest ni moja, kumaliza umaskini katika taifa la Kenya na kuona Kenya inaongozwa vizuri. So, Mr. President, I want to tell you this in a confident way. If you want Kenyans to love you, unaona vile ulikuwa kwa manifesto ya Hustler, vile ulikuwa unaongea na confidence kwa gari, ukiwa promise baada ya siku 100, baada ya hii nitafanya, go and do that. Si kutuambia hapa ati oh, ukiongea unashikwa, sijui watoto wakifanya pray wanapigwa tear gas. My friend, hizo ni kelele za chura na zitatuzuia kuamka na kutoa nje. 2027 you are going home. In fact, you are telling more youths. If you are youth and you are listening to me na una kura, please, you are failing us. We need to prepare ourselves well for 2027 to wake up and vote Ruto out. Na mtu asikuje kutuambia sasa mkitoa Ruto ati nani atakuwa. My friend, we have so many Kenyans Who can lead this country and take it to the best nini, to the next step in a better way. We don't need you. If you are not able to sort health issues in this country, how are you helping the people who have health problem? Wanafunzi wako pale, HELB hawajaipewa, loan wapewi. Tutasaidiana aje, Mr. President? We elected you as Kenyans so that you can sort our issues. We elected you as Kenyans so that you can speak there on our behalf, represent us internationally and make our country better. And usiseme ati mimi wacha tu niseme vile nimesikia Gathoni Wamuchomba akisema. Anaambiangwa ni wa makelele, hata mimi naambiangwa napiga kelele. Hii kelele tutapiga hadi Ruto atoke nje. There is no kind of intimidation itatufanya tusitoe Ruto nje, nothing. Jamaa ameshindwa kuendeza nchi. That's the reason why watoto wadogo wakiongea wanamtishia. Mtoto hana ID. Mtoto hajaisimama kupiga kura. Instead you the president wa encourage hata wafanye prayer yao, wa invite State House, wa kurepresentia wenyewe, wa zawadi, wa sweet talk 2027 wachukue kura wakuchague. You are intimidating them. You are using police. Unatumia polisi kushika msichana mdogo. Jamani. He? Mr. President, where are you taking this country? Remember, when you touch these young girls, Butere Girls is a national school. Inachukua watoto kutoka region zote. Pale umepiga mtoto wa Mturkana, umepiga mtoto wa Mkamba, umepiga mtoto wa Mkikuyu, umepiga mtoto wa Mkalenjin mwenzako, umepiga mtoto wa Mjaluo, wa Mkisii, wa Mluya. Sasa you expect ati utakuwa unazunguka unasema ati ni Gachagua anafanya anaeneza ukabila uchukiwe. Wewe mwenyewe ndio unaeneza hiyo ukabila. Sasa ni unagonga mtoto kutoka region ya Coast, ameenda pale ameumia, mzazi wake na community yake haita kusupport. So it is you, your bad leadership ndio inafanya watu wakuchukie, Mr. President. Nobody hates you. Tabia zako na tabia za watu ambao wamekuzunguka ndio hatupendi. Look at the people who are surrounding you. Kiburi, chest thumping, madharau. Watu wakiwa kwa mkutano, hata siasa anasukumwa anaanguka chini, anaokotwa na bodyguard. What kind of behaviors are that? What kind of behaviors are that? At least I understand ni leadership. Na kwa leadership yako kuna protection of course, and there are people wenye wako pale wenye wamekusaidia kuingia kwa urahisi. Lakini simufanye vitu boardroom, fiche uchi yenu. Mkitoka kwa wananchi mtoke kama leaders. Nyinyi mnatoka huko mnakuja kwa kuchest thump. This is not the generation of kutupigia kifua. Mi huwezi nipigia kifua unilishi, unipei chochote, hujanipea kazi. Mimi natafuta kazi na pesa yangu na kulipa tax ku make sure that nchi yangu itaendelea. Then you cannot control me. You cannot tell me where to vote or what to do. I will do what I want to do with my vote. And it is up to you to do what is right to convince me to wake up and vote for you. And I want to say this categorically. Let nobody tell me ati we ni mkabila. I have been supporting Raila Odinga from the time I got the ID. Kutoka 2014. Ile time yenye nilimaliza shule form 4 nikachukua ID 2015. I was a member of ODM party in 2016 and indeed a life member, not just a member. And I supported Raila Odinga. Sikujua hiyo time ni Mjaluo. Sikujua. Mimi sifuati uongozi wa ukabila, nafuata uongozi ambao unapeleka taifa letu la Kenya mbele. So Mr. President, do what is right, si mambo na ukabila. Do what Raila used to do back in 2016 and attract attention from all communities. And by that you will attract people from other communities coming to support you. Lakini kujipiga kifua na kutuambia sijui nini nini nini, sijui wewe kijana, sijui wewe kijana, sijui utakuja kunipanga, my friend, hautatupea stress. Sisi ni umalize kufanya kazi yako uende. And you cannot indeed harass young girls. And I'm so ashamed of nini kusema ati I want to be a leader in Nairobi when I see other leaders madhara wenye wanafanyia watu. The people we elected, 2027 is here. Mtakuja na hizo handouts, mtapea vijana watakula na watawarudisha kwa viti. The likes of Passaris, wewe mama mzee, endelea tu kuvaa nini, kuvaa bikini na kutuonyesha vile unafanya tizi gym, but umesahau that kuna wanawake mahali walisimama wakakuvotia, wakakupatia nguvu ya kwenda pale kuwa represent. You forgot there is young girls in this country wenye wanategemea sauti yako ndio iwape hope. It is so bad. Wewe endelea kufuatana na wenye wanavaa bikini, but 2027 we are here.
And 2027 we are getting you out. We want to give those position, hata kama si mimi nitapata Brenda, mwenye atapata hiyo kiti ya women rep akuwe ni mtu mwenye ako na akili, mwenye akienda pale anajua kuna wamama wako Gikomba kwa soko, ambao soko ikichomeka wanahitaji usaidizi, wanahitaji kutetewa. Kuna watu pale ambao wamama ambao wako na magonjwa wanahitaji kutetewa wapate good health care. Na kuna wamama hii Nairobi hawapatangi maji, wanahitaji mifereji za maji ziende mahali, kuongea na governor na kumwambia hapa na hapa wamama wangu wanahitaji hivi na hivi. Si mambo na kutuambia vituko na sarakasi na kutuvalia bikini Nairobi. No, we don't want that. We want leaders who can sit in office and work for the people of this country. And in fact, Nairobi is a cosmopolitan. It covers all tribes, kabila zote ziko hapa. So your representation must cover all tribes, regardless of where you come from. So 2027, it will not be a battle of ati we ni mweupe, we ni muhindi, we ni shosh. It will not be that battle. Haitakuwa ni battle ya ni nani mzee kushinda mwingine, ni ile kazi unaweza fanyia watu wa Nairobi. And women leaders in parliament, please stop letting us down. Acheni kutulet down. Mumeenda kutetea Susan Kihika nyinyi wote. Mtu mwenye ako idle US, yeye anakula pesa ya county, ana root pesa ya county, anaenda kupigwa na jua, ndio mnaenda kutetea. But when it comes to young girls wenye wanateseka, hamwezi ongea. We are watching you. We are watching you.